Amerepiwa mwenye ako na 12 years. Huyu mtoto amerepiwa na akawekewa acid kwa nini kwa macho. Mimi nataka kusema hivi. In Homa Bay hapa tumeona vifo mingi sana. Sijui security ndio iko mbaya, sijui shida ni nini. Kama mtoto mdogo kama yule anaweza uliwa. I think mtoto wa miaka 11, miaka 12, huyo ni mtoto maybe kama ako kwa klasi ya juu sana, ako class 8 ama ako form 1. Mimi nataka kusema hivi. Hatuwezi kubali
Form 1 20 is back from
kama anasoma mzuri. Kama si danda atakuwa form 1.
class 1, 1 year class 1.
Kama ni si danda ni class ni form 1 hapo. Mimi nataka kusema hivi. Majamaa, sisi hapo Homa Bay security yetu iko mbaya. Na mimi nataka niambie viongozi wenye kwa Homa Bay, tafadhali muangalie, hakuna venye mtoto mdogo kama huyu anauliwa. Na mimi nataka niseme hivi, nimesikia Murkomen akisema wenye wamefanya hiyo jambo watashikwa waweke kwa jela. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Wewe kama unacheza na mtoto wa shule ni kama unajichimbia kaburi. Kesi ya mtoto wa shule hakunanga ku withdraw. Hiyo hakunanga atutaenda uongee na mzazi wako mpatie ongo itolewe. Hiyo unaendanga kunini kukesi na deep state na watu wa nje. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kama unajua wewe umezaa wewe ni mzazi, wacha kucheza na mtoto wa shule. Na mimi nataka niulize, nimeona wameleta hapa mada wakisema ati kutoka William Samoei aingie hii miaka 3 William Samoei amefanya nini? Mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei project zenye anafungua ni zile project walianza na Uhuru Kenyatta. Hakuna William Samoei project yoyote yenye amefanya. Mimi nafikiria kuna wakati Uhuru Kenyatta alikuwa amekuja hapa Umoja. No, not Uhuru Kenyatta, Ruto. Kuna barabara alikuwa amesema itatengenezwa. Hiyo barabara haijatengenezwa hadi wa saa hii. Alafu unakuja hapa unasema William Samoei Ruto amefanya kazi. William Samoei Ruto mmoja huyu promises alipromise hapa watu juzi atatawaletea mashine ya chapo. Mashine ya chapo mko nayo? Hakuna hata moja yenye ameleta. William Samoei Ruto, vijana wenye wanamsupport, vijana kwa dimanga wana kazi. Unapata kijana na support William Samoei Ruto na hana kazi. Kijana mwenyewe hata kulipa nyumba yake ni shida. Alafu una support William Samoei Ruto. Mimi siwezi support William Samoei Ruto kwa sababu mimi sioni kitu ya William Samoei Ruto amefanyiwa Kenya. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Nasikia watu wa two term wakisema ati watu one term one agenda, hata hakuna mwenye anaweza toa William Samoei Ruto. Hata sisi 2022 tulikuwa tunajua William Samoei Ruto anaweza shinda Raila, tulikuwa tunajua, ilikuwa kama ndoto. Na hiyo kitu hata ukiuliza mtu yoyote hata wa leo ukimuuliza Ruto alishinda aje Raila, hiyo ni kitu ya hata hii 2027 mwenye atashinda William Samoei Ruto itakuwa kama ndoto.
Malisa nikwambie.
Mimi nataka niwaambie watu wa two term, watu wa two term, nataka niwaambie watu wamejiunga na William Samoei Ruto ni watu hawajaipitisha president, hawajaipitisha president. Na mimi kitu najua wanakuanga namba 2. Na raundi hii wenye wamejiunga tena wanashindwa tu asubuhi. Ndio kwa sababu mimi nilidecide sitaki nilie tena, nikaamua nijiondoe. Nimechoka na kulia saa yote, kulia hadi unachoka. Nikaamua acha nijaribu huku, wacha nijaribu huku kwa opposition huku, kama matunda itakuwa. Na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto ni one term. Hata kuna magunzi wake wanasema ndio wanatetea William Samoei Ruto, lakini hakuna kitu wanapata. Wewe utafanya kazi bila hakuna profit unapata. Mimi siwezi kuwa nakuja naenda kazi na hiyo kazi hakuna kitu inaniletea. Tafadhali niwachane na hiyo kazi. Nikimalizia nataka kuongea kwa siasa ya nini ya Kasipul kidogo. Mimi nataka niambie watu wa Kasipul. Mimi najua Ong'ondo Were aliuliwa. Lakini saa hii wakati wetu watu wa Kasipul tushike kijana ule kijana mdogo apate hiyo uongozi. Akifanya mzuri 2027 mumrudishe. Asipofanya mzuri aende nyumbani. Kitu wanajaribu naye mtu, hata mimi ukinipatia kitu nijaribu, mkiona nafanya mzuri mtanipatia chance nyingine. Mimi nataka niombe watu wa Homa Bay, tukueni pamoja, tupatie kijana uongozi, achukue kitu at least uchungu ya baba yake iishe. Na mimi nataka niwaambie kitu moja, watu wanakuja wanasema hapa ati sijui Aroko. Aroko si mwanasiasa. Aroko is a businessman. Na Aroko ni goon. Aroko ni mwizi.
Aroko ni thug. Hakuna venye tunaweza kubali tena mwende mtuletee thug akuja aongoze watu wa Kasipul. Hiyo tuwezi kubali. Kama wewe unakuja unasema unapata mtu ametoka kwa nani kwa chila yako huko anakuja kusema Aroko atakuwa nini? Wewe si uende uangalia ya kwenyu kwanza. Mimi nataka nikuambie, sisi kitu tunajua Aroko hawezi kuwa MP wa Kasipul Kabondo. Akikuwa MP mimi nitatembea uchi. Hiyo nimeapa. Hawezi kuwa. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Pale Raila ameweka kichwa na kuambia ndugu yangu, hata ukue nani, na kuambia utakimbia.
Hata saa hii ameweka kwa Ruto, utakimbia.
Hiyo naye hawezi. Hiyo naye hawezi. Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga akishashika Omosh ile kuwa MP atakuwa. Lakini akikushika kuwa president hawezi kuwa. Nyota ya president ana.
Ah, alishika Kibaki.
Lakini ya MP, ya governor, ya MCA.
Alishika Kibaki.
Yeah?
Alishika Kibaki.
Alipata.
Alishika Kibaki.
Kibaki. Bwana, acha nikwambie kitu moja. 207 nakupatia na malizio Moshi.
Wanaongea dakika moja.
Acha niwaambie kitu moja. 207 wale vijana wa kitambo walikuwa danda. Lakini sasa hivi vijana wa sasa wamechanuka. Bwana ndugu yangu, huwezi kubali mtoto wako amemaliza form 4, ameenda college, ameenda university, unamwambia aende afanye mjengo. Hawezi kubali. Hiyo hawezi kubali ndugu yangu. Hiyo huwezi kubali, huwezi fundisha mtoto wako apeleke aende, amalize, ako na makaratasi, unamwambia aende atafute kazi. Kazi anaenda kutafuta ni kwenda kufanya mjengo. Hii hakuna mjenzi atakubali kupigia Ruto kura. Na mimi wacha niwaambie kitu moja. Wakikuyu ndio alituwekea huyu jamaa. Na Wakikuyu wamekubali tusafirishe huyu jamaa aende nyumbani. Sasa nani atatuzuia?
Na Mkikuyu ndo alisema kazi ni mjengo.
Mjengo ni wewe.
Haya.
Wewe uko na kazi.
Ni Riggy G.